Kama itakuwa kwa maisha yako, vitu vitabadilika tu. Kuna vita utajikuta umeshinda. Utakuta umeshinda vita yenye imeshinda watu wengine, lakini wewe utajikuta umeshinda. Utakuwa umeshinda. Kile ambacho watu hawaelewi, hata wale marafiki uko nao, hata wale watu ambao umewajua, hata zile vitu uko nazo kwa nyumba yako, hata manguo ambazo umevaa, it is because of his grace. It is because of his grace. That is why you have what you have today. Tell your daughter to akue kwa nyumba, kwa kanisa, ama tukosane naye. Tutakosana naye vibaya kama atakuwa kwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Nakuabudu Bwana, ni wewe Bwana. Ako wapi? Namngojea.
Kuabudu, maana ni wewe Bwana.
Kuja hapa. How old are you? And what are you doing outside? Hmm? Nakuabudu Bwana, ni wewe Bwana. Nakuabudu Bwana, ni wewe Bwana. Nakuabudu Bwana, ni wewe Bwana. Nikuitapo.
Bwana unashuka.
So mwanadamu anahitaji neema. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu anahitaji neema ndiye aendelee. Mwanadamu anahitaji neema ndiye aendelee, ndiye afanye kile ambacho anahitaji kufanya. Na wakati utaokoka, ndio sasa hiyo neema itaachiliwa ndani yako. Hiyo neema haiwezi ikakusaidia kama haujaokoka. Inakusaidianga tu wakati umeokoka na umekubali Kristo kukuwa mwokozi wa maisha yako. Ndio hii neema itashuka kwa maisha yako. Itakuwa inakusaidia kuishi maisha yako. Maandiko yanasema after you have suffered. Do you know there are people today they suffer, but hakuna mtu anaweza akawasaidia. They suffer but hakuna mtu anaweza akawasikiza. Because number one thing, hawajaokoka. Hawajaokoka. So hata hiyo neema haiwezi ikashuka. Neema haiwezi ikashuka mahali pachafu. Neema haiwezi ikashuka kwa mtu ambaye hajamkubali Mungu. Haiwezi ikashuka kwa maisha yake. It will only come to that person that has accepted Jesus as his personal savior. Na ndio hiyo neema itashuka kwa maisha yake. Verse 11 ikasema, to him be glory and dominion forever and ever. Amen. To him be the glory and the dominion forever and ever. To him. To him. There are things you cannot receive today without the grace of God. There are positions you cannot access, physical or spiritually, without that grace. You cannot. There are people, maybe kuna watu ilifaa wakuje kwa maisha yako wakusaidie. Na ili hao watu wakusogelee, waje wabadilishe maisha yako, You need the grace of God. Maana hiyo neema ndio itawavuta. Hiyo neema ambayo itawekwa ndani yako, hiyo ndio itawavuta kwako, itawavuta kwako. Ikishawavuta kwako, watakuja wafanye jambo yenye itabadilisha maisha yako. Watakuja wafanye kitu kenye kitafanya maisha yako ibadilike milele. Kama utakuwa na hiyo neema ya Mungu, all of a sudden utapata una own kitu yenye hata hujui imekuwa namna gani, but ni hiyo neema imevuta. The grace of God is like a magnet. The grace of God is like a magnet. The grace of God ni kama mtu amechukua slasher, panga, unasafisha nayo njia. The grace of God can do that for you. Can do that for you. Inaweza ikakusafishia njia, ukapita na ukafika mahali ulikuwa unaenda. Wale ambao wamekosa hiyo neema wanakataliwanga. Wakati wataanza tu safari hivi, wameshakataliwa already. Wameshakataliwa already. Hata ufanye namna gani ufike mahali umeenda, umekataliwa. Ulianza kukataliwa before utoke. Umekataliwa, chakula imekukataa, tumbo imeanza kukusumbua. Hauko comfortable kwa meeting yenye umeenda. Sasa imagine umeenda meeting na hiyo meeting ni ya kazi, na hiyo kazi ni kazi ambayo itasaidia maisha yako ikubadilishe. Ni pesa mzuri. For example, wale kwa wenye wanalipwanga, kuna watu hapo wanafanya kazi wanalipwa 10, 15, 20, 30. Sasa umeitwa mahali unataka kulipwa 100,000, ukaambiwa kesho fika saa 1. Na hiyo meeting hautakaa peke yako, mtakaa like 50 people, mtakuwa mna listen, mnafunzwa. Kutoka hapo ndio mtaambiwa kenye kita happen. Na after that meeting, that 1 hour meeting, kutakuweko na maswali, na maswali mtakuwa mnaulizwa one by one. Kila mtu unajibu. Sasa wewe wakati umefika, kwa sababu umekataliwa, umeshafika hivi, umesikia kwenda choo. Umefika hivi, tumbo inakusumbua. Umefika hivi, umepigiwa simu. Umefika hivi, sijui umefanya nini. All of a sudden, wakati maswali unaulizwa haukusikia anything. Ni kwa sababu gani? Katika ulimwengu wa kiroho ulikuwa ushakataliwa. So lazima kitu kitafanyika tu, kile kitakutoa, kile kitafanya usipate that position. But when you have the grace of God in your life, no matter what will happen, you will have access. Bwana asifiwe. No matter what, hata kama uko kwa hiyo mkutano na uko na hiyo neema ya Bwana, as long as you can appear, everybody will love you. Everybody will listen to you because you have the grace of God upon your life. And I decree, I declare, child of God, may you receive that grace in the name of Jesus. May you receive that grace in the name of Jesus. Pokea hiyo neema ya Jehova kwa maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Upewe hiyo neema. Upewe hiyo neema. The grace will carry you. The grace will keep you moving. The grace of God will keep you moving. The grace of God will keep you moving. The Bible says the reason why you need grace, because grace of God will give you strength and will restore things in your spirit, in your life. The grace of God will help you to receive or to get back what was stolen from you. The grace of God will help you to get back what was stolen, spiritually or physical. When you have the grace of God, utaregesha kile umepoteza, be it physical, be it spiritual. The grace of God will give you strength.
The grace of God will give you strength. Itakusaidia kupata uwezo, or it will strengthen you to do a lot of things in the house of God or anywhere where you stay. The grace of God will help you to do that. The grace of God, it is internal calling. It is internal calling. Maana tumesema ya kwamba he has called us. Alituita wakati tuliteseka, when we suffered so much, he called us by his grace. So it is internal calling. It is internal calling. And the only people, wale tu wenye wataitwa ni wale wameokoka, wale wamekubali kuenda kwa safari, wale wenye wamekubali hii safari, ndio hiyo neema itaanza kuwasaidia. Ndio hiyo neema itawakomboa kwa magonjwa. Ndio hiyo neema itawasaidia iwatoe kwa majaribu, iwatoe kwa mambo mabaya inayofanyika kwa maisha yao yenye hawapendi. Hiyo neema itawachomoa hapo, kisha maisha yao ibadilike. Na ninatangaza wewe ndio utachomolewa, wewe ndio utakombolewa kwa jina la Yesu. Wewe ndio neema itakuita mahali ambapo uko, kisha ibadilishe maisha yako. Kama kuna mtu atainuliwa kwa sababu ya neema ya Mungu, nasema ni wewe katika hii mwezi wa tano. Nasema mwezi hii wa tano, hiyo neema itakubeba ikupeleke mahali ambapo hujawahi enda kwa jina la Yesu. I decree and I declare, may the grace of God carry you. May the grace of God carry you and take you where you have never been in Jesus' mighty name. Bwana asifiwe. Kuna watu watapelekwa tu mahali hawajawahi enda. Utajikuta umeanza kukuwa na marafiki wenye hata hukuwahi lala ukaota utawahi kuwa nao. Utajikuta tu uko nao, utajikuta tu unafanya vitu vikubwa yenye haujui unafanya namna gani. What happened? It is the grace of God. It is the grace of God that is helping you. Ni hiyo neema inakusaidia. Sio mwanadamu. No, wacha kutegemea mwanadamu. The grace is sufficient. Ambia jirani yako, the grace is sufficient. No matter, hata kama mahali huko unasikia mambo imekuwa magumu yenye hata hujui utafanya namna gani, the grace will come. You will be called by that grace, and that you will be delivered through that grace. You will be strengthened in that problem. Kwa hiyo shida ambayo uko, kuna kanguvu katashuka, kuna kauwezo katashuka kwa maisha yako. Upokee tu nguvu from nowhere. Maana kwa sababu gani? Ni neema imekusaidia. Neema ndiye imefanya umekuwa na hiyo uwezo. Neema ndiye imefanya umekuwa na hiyo uwezo. Neema ya Mungu ndiye itafanya ukuwe na hiyo uwezo ambayo unahitaji. So anytime you pray, pray. Pray. Mungu akupatie neema. Mungu akupatie neema. Mungu akupatie neema zaidi. Kwa sababu kama hautapewa, I don't know how you will talk. Hata hujui utaongea namna gani mbele ya watu. Sijui utaongea aje mbele ya watu. Sijui utaambia nini watu. Hatujui utaambia nini watu. Do you know kuna watu saa hii ilifaa vile uliamka asubuhi, ilifaa uaibishwe vibaya sana. Uaibishwe na hata hujui hii aibu ilikuwa inatoka wapi. Uaibishwe na uaibishwe vibaya sana. Lakini the reason why haujaaibishwa ni kwa sababu kuna kuanga na kitu kinaitwa neema ya Mungu. Bwana asifiwe. Kuna watu hata saa hii maybe hujalipa nyumba, ilikuwa hata ufungiwe leo, lakini because of that grace, the grace of God, bado hata hajafikiria, landlord hajafikiria hata kukuhusu. Hiyo neema inafanya anasahau sahau, anazunguka zunguka, anaenda hivi hivi hivi, kwa sababu ya kile ambacho kiko yako, iko ndani yako. The grace of God is like anointing that attracts and delivered and help. Ni kama mafuta. Wakati mtu ako na mafuta ndani yake, anakuanga na mamlaka ya kufikia vitu fulani.
Wakati mtu ako na neema ndani yake, anakuanga na uwezo ya kufikia vitu fulani. Sio vitu za kawaida, lakini vitu ambazo wameshinda wanadamu, wewe unafikia. Ingekuwa leo hii ya kwamba wale tu wamesoma na wako na certificate ndio watapata kazi ya maana, watu wengi leo hii hawangekuanga na makazi. Bwana asifiwe. Watu wengi leo hii hawangekuanga na makazi. Ingekuwa tu ni lazima ukuwe na papers ndio ukuwe na kazi, makaratasi ndio ukuwe na kazi, watu wengi leo hii hawangekuanga na kazi. Watu wengi leo hii hawangekuanga na kazi. Lakini kwa sababu Mungu yupo na Mungu tazama moyo ya mwanadamu na kile ambacho mwanadamu anafanya, ndiyo maana umekuwa na access ya hiyo kazi. Na wale mumeandikwa nao katika hiyo company ni watu ambao wamesoma hata kukuliko, lakini mko pamoja nao. Ni kwa sababu gani? The grace of God is sufficient. Ndiyo maana mko in the same position, mko kwa same salary, mko kwa mshahara moja, na wamesoma. Wengine hata walienda wakusomea Kenya, they spend a lot of money, wakaenda wakasomea majuu, wakarudi Kenya kupata kazi, na mnalipwa naye mshahara the same. Ni masomo? Sio masomo. Ni the more you know people? No. Ni kwa sababu uko na nguvu? No. It is because you have grace of God. Inaweza ikafungua kile watu walifunga, ikafunguka namna hii. Na hii neema inapatikana namna gani? Hii neema itapatikana kwa maisha yako wakati utaamua kuingia kwa maombi, wakati utaamua kuingia kwa maombi ya kufunga na kuomba, wakati utaamua kukuwa mwaminifu kwa mambo ya Jehova, ndiyo hii neema itaachiliwa kwa maisha yako. Kama hautakuwa mtu ambaye ni mwaminifu, kama hautakuwa mtu ambaye anaomba na anafunga, kama hautatambua Mungu, hautakuwa committed kwa vitu za Mungu, you cannot receive the grace of God, or God cannot give you his grace. Hawezi akakupatia. Hawezi akakupatia. Ungeuliza hata Farao pia yeye angetamani sana kuvuka bahari ya Shamu aende ng'ambo ile. Na si ati kuna kitu alikosa. Alikuwa na everything. Everything alikuwa nayo. Lakini hiyo haikuwa sehemu yake. Alikuwa na everything. Alikuwa na everything. Alikuwa na everything. Lakini hiyo haikuwa line yake. Hiyo haikuwa line yake. Hata ungeuliza Aaron, angetaka kuingia kwa ofisi ya Musa afanye kile Musa angefanya. Angetaka kuingia kwa ofisi ya Joshua afanye kile Joshua alifanya. Lakini hapana, Mungu alikuwa anaangalia. Wakati mtumishi wangu alikuwa anafanya hii na hii, nani kati ya hao wawili Joshua na Aaron, nani alikuwa? Joshua ndiye alikuwa kila wakati karibu na Musa. Sasa hiyo neema inatoka ikianguka. Bwana asifiwe. Inatoka huku juu ikimwangukia ule ako karibu. Haiwezi ikakutafuta chini ya kitanda, ikutoe kwa kitanda, chini ya kitanda, ama ikutoe ukilala ati ikuangukie. No. Ni wewe uitafute. Uitafute kwa kukuwa mwaminifu, kwa kufanya kile ambacho kinafaa. Ndiyo hiyo neema itaachiliwa kwa maisha yako. Unapata hii neema kwa kufuata wale watu wako nayo. Unafuata wale wenye wako na hii neema, ndio unakuwa nao. Unawasikiza. Unafanya kenye walifanya, ndio upokee. Lakini kama hautafanya kenye walifanya, kama hautawafuata, kama hautawasikiza, hauwezi ukapata kitu. Utabaki tu hapo miaka nenda miaka rudi, ukilalamika, ukicomplain, but hakuna kitu kitaachiliwa kwa maisha yako. Utateseka, lakini hakuna mtu atakukomboa.
Hakuna mtu atakusaidia. Maandiko imesema we are called, tumeitwa kwa neema yake, internal calling, divine calling by his grace. Am I talking to somebody today? The grace of God is sufficient for trials. Wakati uko kwa majaribu, wakati uko kwa majaribu, hiyo neema itakusaidia. Hiyo neema itakuondoa, itakutoa kwa majaribu. Hiyo neema itafanya majaribu haitakuangusha chini. Hiyo majaribu haitakuangusha chini. Najua kuna watu leo hii wameingia kwa majaribu, lakini hayo majaribu yote walipata imewaangusha, wamerudi chini. Bwana asifiwe. Hiyo majaribu ilifika ikawapiga. Hiyo majaribu ilifika ikawabeba ikaenda nao. Lakini wangekuwa na neema ya Mungu, majaribu si ati haiwezi kafika, majaribu itafika tu, lakini because of the grace you will overcome. Because of the grace you will overcome. And I pray in the name of Jesus Christ, because you have the grace of God in you, may you overcome every trial. May you overcome every trial in your life. May you overcome every trials in the name of Jesus Christ of Nazareth. He provides grace for the present season to transform your life. I decree and I declare the grace that God has provided upon your life. I pray for you. Let it transform your life. Let it change your life. In the mighty name of Jesus Christ. Hiyo neema yenye alileta, wacha ianze kubadilisha maisha yako. Wacha ibadilishe familia yako. Wacha ikusaidie kufika mahali unatamaningi kufika. Hata hiyo biashara unatamaningi kufungua, fungua kuanzia leo. Nasema fungua kuanzia leo. Hiyo kitu natamaningi kufanya, fanya kuanzia leo. Fanya kuanzia leo. Maana neema iko. Neema iko ya kutosha. Neema iko ya kutosha. The person that carries grace does not give up. The person that carries grace does not give up. Hauwezi uka give up. You keep moving when things tough. You just keep moving. Maana unajua neema iko. Neema iko itanibeba. Neema iko itanisaidia. Neema iko itanitetea. Neema iko itaniinua. Neema iko itanifungulia njia. Itanionyesha njia mahali pasipo na njia. Neema iko hata kama watanipiga vita, niko na neema ya Bwana, nitashinda vita. Hata kama wataongea mabaya yangu, ninajua niko na neema ya Bwana. Maneno yao itakuwa bure mbele ya wanadamu. I know I carry the grace of God. Even if they are talking bad, they are manipulating things to destroy my life, because I carry grace. One day I will overcome. You cannot give up when you have the grace. You cannot give up. You cannot give up. It will strengthen your inner man. In the times of trials, the grace will strengthen you. The grace of God will strengthen you. Utakuwa unatembea na nguvu, unatembea ukiwa na uwezo katika ulimwengu wako wa kiroho. Utakuwa unaongea vitu vikubwa, hata watu watakuwa na kusikiza, wanajiuliza huyu anaongea nini? Lakini unajua, you know that the one that I carry, ule mtu ambaye ako ndani yangu ni mkubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Ule mtu ako wapi? Yuko ndani yako, ni mkubwa zaidi, ni mkubwa. The grace of God. And don't say that unafanya tu dhambi na unaona unapita alafu kasema ni neema ya Mungu inakusaidia kufanya dhambi. No. No. The grace of God will not help you to sin. Haiwezi kukusaidia. Haiwezi kukusaidia kufanya dhambi.
Wale wenye wanafanya dhambi wanafanya tu dhambi kwa njia yao. Wanafanya tu dhambi kwa sababu tu ya mambo yao, wickedness ways zao. Lakini sio kwa sababu ya tia neema, no. It is not by grace ndio ufanye sasa unafanyanga tu dhambi left, right, center kufanya dhambi. Ephesians chapter 2. Ephesians chapter 2. Verse 8. Verse 8, the Bible says what? For by grace you have been saved through faith. For by grace you have been saved through faith, and that not of yourselves, it is the gift of God. By grace you have been saved. Kwa neema umekombolewa, kwa kile ambacho kilikuwa kinakutatiza, kwa ile vita ambayo ulikuanga ndani. Neema imekusaidia ikakukomboa. Neema imekusaidia at least ukavuka hapo. Neema imekusaidia at least ukapenya kutoka kwa majaribu. By faith, by grace, you have been saved through faith. So it means you need to have faith so that the grace of God will come upon your life. Through faith, you have been saved through faith, and that not of yourselves. It is the gift of God. It is the gift, ni karama ya Mungu. Verse 9, the Bible says what? Verse 9. Not of works, let anyone should boast. Sio kwa sababu ya kazi yako, na mtu yoyote asijivunie. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya ile kazi yake. Mtu asijivunie kwa sababu ile masomo ambayo ako nayo. Mtu asijivunie kwa sababu ya wale watu anawajua. Usijivunie. Let no one boast. Lakini it is because of the grace you are where you are today. You carry what you carry today. You can go where you are going daily because of the grace of God. Ni kwa sababu ya neema hiyo. Na kama hiyo neema haingekuwa, haungekuwa mtu. Haungekuwa mtu kwa maisha ya leo. Haungekuwa mtu. Mambo ingekuwa ngumu zaidi kwa maisha yako. Mambo ingeharibika. Do you know today there are people leo hii hata mngekuwa mmeshakulwa na mchwa kwa sanduku, mmekufa. Eh? Yenye sahi unatembeanga na kiburi. Sahi tu kuna watu leo hii mngekuwa mshakufa. Kuna watu mngekuwa mshakufa. Kuna watu leo hii hata mngekuwa msharudi ushago. Mngekuwa msharudi ushago. Mngekuwa msharudi ushago. Mngekuwa mshalemewa na kila kitu. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa anakupenda. Mungu alikuwa anakupenda. Kwa neema yake leo hii umefika 2026. Yenye kwa hii 2026 you still complain. You are still complaining in this year 2026. Oh, ninateseka. Oh, ninalala njaa. Oh, sina viatu. Oh, sijui nini nini. You are still complaining. Sijaolewa. Sijapata mtoto. Bwana anipendi. We at least uko nayo lakini hakupendi, lakini uko naye. Kuna watu wanatamani tu hata kama hatampenda akuange tu hapo, anamuonanga hapo na apendwi. Bwana asifiwe. Kuna watu tu wanatakanga tu akuange tu hapo kama hii maua. Hivyo tu. Kuna nilisikia msichana anasema, I need a man, I will provide everything. Nitampatia nyumba, nitampatia gari, nitampatia pesa, nitambaia nguo, yeye akange tu nikitoka kazi namuona. Namuona. Wewe sahi you complain, mume wangu, mume wangu, mume wangu B, mume wangu C, mume wangu D, mume wangu E, mume wangu T, mpaka uko karibu kufika Z. Ati mume wako, mume wako. Haujui pasipo huyo mume wako una complainia. Maybe hata 2026 haungeona.
Kuna watu walikuwa wamekuja usiku kukuua, wakapata viatu ya mwanaume kwa mlango, wakasema huku hapana, tusiingie huku. Kuna watu walikuwa wanakuja kukuua, kuja tu hivi kwa plot, wakapata viatu kubwa, wakasema hii naye ni ya ndume, tusiingie hapa. Wangekuja wangekufinya na ungekuwa umeshaisha. Na saa hii ndio unang'ang'ana ati mume wangu, mume wangu anipendi, mume wangu anisaidii, wewe. It is by the grace of God you are where you are today. Bwana asifiwe. Haukufika kwa sababu ya wale watu najua ama kwa sababu ya nguvu zako. Umefika hapa kwa sababu ya neema. Umefika hapo. The God of all grace has given you his grace. Ndiyo imekukeep, ndiyo inakulinda, ndiyo inakusaidia. Ndiyo inakusaidia leo. Mungu wa neema ndiye amekupatia neema yenye imekukalisha hapo leo. Wewe nani ako 100%, 100%, 100, sio 99 point, 100% ya kwamba next month utafika. Mwezi wa 6 tarehe 1 utaona. Nani ako na hiyo 100%? So unaona you are not sure. Lakini kwa neema mimi nitafika. Sema kwa neema nitafika. Unajua wewe hujaijiulizanga maswali zenye mimi nakaanga chini najiuliza, ndio maana bado uokovu wako iko 50-50. Ile siku utaanza kujiuliza, utafunguliwa tu zile vitu naonanga, alafu ukae chini uanze kujiuliza hizo maswali. Utaokoka zaidi. Utaokoka zaidi. Nani kwao washaipoteza ndugu ama dada ama mama ama nini? Sasa nikuulize, ulipoteza nani? Baba na mama na ndugu. Sasa wacha tuingie kwa ndugu. Maana maybe baba alizoeka siku zake zilifika. Wacha tuingie kwa ndugu. Nikuulize, wewe ulikuwa special kushinda ndugu yako? Ulikuwa special? Hapana. Haukuwa special kushinda ndugu yako. Ni neema tu, kifo ikitembea tembea hivi ikaona iende na ndugu ya ikuache wewe. So you must be thankful. Bwana asifiwe. You must be thankful to your God for his grace that has been keeping you alive. Imekuwa ikikulinda, imekuweka uhai mpaka leo. Mpaka leo uko tu hai. Ebu how many years uko na miaka ngapi? Wewe jiulize uko na miaka ngapi sahi? So just try to imagine one day pia wewe hautapatikana duniani. One day. It can be tomorrow. Nakutisha. It can be next week. It can be next month. It can be next year. It can be after 10 years that are coming, or 20 or 50. But one day hautakuwa. So hata kama ni kuomba, omba ukiwa serious. Ndio hata hiyo siku utakosekana, at least uende mbinguni. One day wewe jivunie vunie tu, unaamkanga tu na unatembea na kiburi hivi. One day hautaonekana. Because do you know, ni jana, ni juzi, leo ni Sunday. Si ndio? Leo ni Sunday. Kuna mtu anasema hatajui leo ni siku gani surely. On when? It was on Thursday. Ilikuwa Thursday. Watu 15 wakafunikwa na mchanga wakichimba gold. Watu wengine sijui 3 huko Bondo pia wakafunikwa. Watu wengine wamepata ajali barabarani. Watu wengine wamekufa kwa kizaa. Wakienda kuzaa wakakufa. Watoto wengine wakidungwa shindano ya polio wakaenda. Lakini wako imagine, ona vile ana smile. Angalia mtoto wako vile ana smile. Sio ni neema? Yes. Imagine wewe umesafiri kutoka kwako. Na maybe ikifika jioni utasikia ati kuna mtu alipita hapa akagongwa na pikipiki na amekufa. Na wewe ulipita hapo haukugongwa.
That is the grace of God. And that is why you need to be in the presence every day. Be in the presence of God. Ndiyo neema yake ikubebe kila wakati, ikulinde kila wakati. Because you don't know what is happening in the realm of the spirit. You don't know. You are blind. You don't know. You don't see. Na ni kwa sababu hauoni wale watu wanakuwekea mitego. Hauoni wale watu wameweka meeting wanakuongelelea vibaya. Hauoni wale watu wanataka mambo mabaya yakufanyikie. Sasa be in his presence day and night. Ndiyo hiyo neema ikuvukishe kwa hayo vita. Hiyo neema ikubebe, ikuvukishe. Wakidhani utapita hapo, lakini hiyo neema itakubeba upite juu yao namna hii. Washtuke ya kwamba wewe ulishapita uko mbele. Am I talking to somebody? Lakini itafanyika wakati uko kwa his presence. Kila wakati. You connect yourself day and night. You connect yourself. Wengine mnakuanga tu hapa cat walking. Is it cat walking ama cat walking? Mnapimanga tu, mnatupimianga tu hapa pumzi. Yaani umechukua Mungu amekaa ndugu yako. Mungu ni kama umemweka anakaa ndugu yako. Unamworship wakati unajisikia. We don't serve God with feelings. We don't serve God with feelings. Ati najisikia, aki leo sijisikii kuenda church. Ati leo najisikia kuenda church. Ati leo sina mood. Ati leo, aki leo mama nani weenda tu leo. Leo nasikia ni kana kwamba sina mood. Shame on you. Hata usiwahi kuwa na moods. Na uende ahelo. Uende ahelo. Ni ahelo ama uende hell? Enda hell direct. Usiwahi kuwa na mood. Umesikia Belinda? Ati nani? Wewe unaitwanga nani? Sharon. Usiwahi kuwa na moods. Usiwahi kuwa na moods. Usiwahi kuwa na moods. Maana we don't serve God with feelings. Whether we like it or not, it is our duty to serve him. We like it or not, lazima tumtumikie, lazima tumsikize, lazima tumwabudu. Ndiyo neema itubebe, itufikishe mahali ambapo tunataka kuenda. Sasa kuna watu leo hii wako na mipango mikubwa mikubwa sana. Umepanga kujenga, umepanga kufanya harusi, umepanga kupanua biashara, umepanga kupata kazi mpya, umepanga mpaka zingine umepanga bure. Umepanga tu vitu bure bure tu zenye hata hazina maana. Ni mipango yako, hata kama ni bure ni yako. Lakini try to ask yourself, when are you going to achieve hizo vitu zote umepanga? When are you going to achieve them? Kama hakutakuweko na neema ya Mungu, you will not achieve anything. Lazima neema ya Mungu ikuwe involved. That grace lazima ipatikane hapo, ndio ukuwe na uwezo wa kuachieve hata kama ni tatu. Mwaka ikianza ukasema it is my year. It is my year. Hii mwaka he, maadui wangu watajua wajui. Ile kuvaa nitavaa, ile kuomba nitaomba, ile biashara nitafungua kubwa. Umefungua ngapi saa hii? Umefungua ngapi saa hii? Maana neema haiko. Ati hii mwaka ikianza nitakuwa mzuri kwa mume wangu. Huu umemtukana mara ngapi tangu mwaka ianze? There is no grace in your life. Bwana asifiwe. I pray for you, may the Lord do something in your life. I pray for you, may the Lord do something in your life. Natangaza Bwana afanye jambo kwa maisha yako. Nasema Jehova afanye jambo kwa maisha yako. Ndiyo hiyo neema ikusaidie kwa familia yako. Hiyo neema ikusaidie kwa watoto wako. Hiyo neema ikusaidie kwa jamii yako. Kwa ile kazi unafanya. Usije ukakataliwa na customers. Usije ukakataliwa na watu. Hiyo neema ikusaidie. Mahali chochote utakuwa unaongea wakusikize, ni kwa sababu neema iko. Neema iko, watakusikiza kwa sababu neema iko. James 4 verse 6. James 4 by 6. My God. James 4 by 6. James 4 verse 6. The Bible says, but he gives more grace. Therefore, he says, God resists the proud, but give grace to the humble. Mungu hukataa wa viburi, wale watu wa kujivunia, lakini anapatia neema kwa wale watu ambao wamefanya nini? Wamenyenyekea. He gives grace to humble, wale watu ambao wamehumble. Na ndio maana Yesu, wanafunzi wa Yesu wakauliza Yesu, wakamuuliza Yesu, katikati yetu umetufunza kuomba, umetufunza kila kitu tumeshika, lakini sasa haujatuambia ya kwamba ni nani mkubwa katikati yetu. Yesu akawaambia ya kwamba ule atakaye nyenyekea, the one that will humble, the one that will humble, the one that will humble, ule atakaye nyenyekea, ule atakaye nyenyekea. Wakati utanyenyekea tu hivi, hiyo neema itashuka kwako. So he give grace to the humble. Be humble. Ambia jirani yako be humble. Mwambie nyenyekea. Mwambie wacha speed. 2 Corinthians 12 verse 9. But he said to me, my grace is sufficient for you, for my power is made perfect in weakness. The grace of God is sufficient in your life. My grace is sufficient for you, for my strength is made perfect in weakness. Wakati wa unyonge wako, in your weakness time, his grace is sufficient. His strength is sufficient. Therefore, most gladly, I will rather boast in my infirmities, that the power of Christ may rest upon me. Ndio uwezo wa Mungu ukue juu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Is there anybody that needs grace? Kuna mtu ambaye anahitaji neema? Natangaza siku ya leo, pokea hiyo neema. Natangaza siku ya leo, pokea hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo neema ishuke kwa maisha yako. Natangaza hiyo neema ishuke kwa maisha yako. Hata kile ambacho inafai kukatae itakukubali kwa jina la Yesu. Hata kile ambacho inafai kuumize haitakuumiza kwa jina la Yesu. Ni kwa sababu neema iko kwa maisha yako. The grace is upon your life. Am I talking to somebody? Sema kuanzia leo. Sema kuanzia leo. Napokea neema. Napokea neema. The Bible says in the book of Genesis 6:8, Noah received grace. Noah received grace, found grace to serve his family. But Noah found grace in the eyes of the Lord. He found grace. In the eyes of who? In the eyes of who? Noah found grace. Akapata kibali machoni pa Mungu. Mimi nakutangazia siku ya leo, pokea kibali. Natangaza siku ya leo, pokea kibali. Hebu rudi hapo nyuma verse 7, tuanzie hapo. Tuanzie hapo verse 7. The Bible says what verse 7? So the Lord said, I will destroy man. Mungu akasema nitamaliza mwanadamu. I will destroy man whom I have created from the face of the earth. Mi nitadestroy mwanadamu. Mi ndio nilimuumba lakini nitammaliza. Both man and beast, creeping thing and birds of the air, for I am sorry that I have made them. Yani Mungu ana regret. Anasema I will destroy a man. Na sita spare, I will destroy them all. The beast, anything that creeping thing, birds of the air, for I am sorry that I have made them. Iwe ni ndege, iwe ni beast, iwe ni mwanadamu, iwe ni githigiriri. Do you know githigiriri? Unajua githigiriri? Eh? Ingeo chungo. Eh? Paka ochungo yote atamaliza. Mungu atamaliza.
But the Bible says what? Verse 8. Verse 8. But Noah found grace. Yeah, akapokea neema. Imagine Mungu anasema atamaliza ulimwengu. Ata destroy, maana ana regret kwa nini alimtengeneza mwanadamu. Lakini kwa Noah naye, Noah akapata hiyo neema. But Noah found grace in the eyes of the Lord. Mi nakutangazia hata mahali hapo unakaa, wakati Mungu amekasirika, anataka kumaliza watu wa hiyo area, mi natangaza upokee neema, hautamalizwa. Mi natangaza upokee neema, hautamalizwa. Kwa jina la Yesu Kristo, natangaza upokee neema in the name of Jesus. Hata kama mahali unakaa watu wanabomolewa, wanafuruzwa, watu wana vitu zinatupwa, wewe zako hazitatupwa. Wewe utaambiwa beba polepole kwa wakati wako, maana neema ya Mungu iko ndani yako. Wakati watu wanaambiwa ya kwamba hii building iko karibu kucollapse, sasa hameni mbio mbio, watu wanatolewa mbio mbio, wewe utaambiwa hama na upewe pesa ingine ya kupanga mwingine maha, because you have the grace of God upon your life. The Bible says, but Noah found grace in the eyes of the Lord. Leo hii natangaza machoni pa Jehova, pokea neema kwa jina la Yesu. Bwana akutetee. Bwana ainuke apigane na maadui wako. Ni kwa sababu uko na neema. Ni kwa sababu uko na neema yake kwa maisha yako. May the Lord arise and fight for your enemy and fight your enemy in the name of Jesus. Because that grace is upon your life. That grace is upon your life. That grace is upon your life. Na ndio maana atainuka apigana na wale wanaopigana na wewe. Ndio maana atainuka atete na wale wanaoteta na wewe. Ndio maana atainuka awachanganye, aharibu mkutano yao, kwa sababu for the sake of one person. For the sake of one person. Mungu akaspare familia ya Noah, ikakuwa spared because of Noah. His family imekuwa spared. At least some mbuzis na some ngombes na some gorillas na some chickens, kukus zimekuwa spared because of Noah. Mi natangaza mahali unakaa watu wengine wasikuwe spared because of you. Watu wapate kazi kwa sababu yako. Watu waende ng'ambo kwa sababu yako. Watu wapate mimba kwa sababu, si ati uende wapatie mimba. Sijasema uende upatie watu mimba. You advise them. You advise them. Watu wapokee uponyaji kwa sababu yako. Najua nikisema watu wapokee mimba kwa sababu yako utasema pastor sasa ametupatia ruhusa. Kaende, kaende. Kaende. Utakuwa huko, acha tu. Utajiuliza ni nini ilifanyika. Sara unaniangalia unataka kunipiga. Bwana asifiwe. Kaende, kaende, utajua ujui. That is not the grace. The grace will not do that for you. But the grace will keep you moving. Rahab found grace. Exodus 34:8. And he received mercy. Na alikuwa unworthy. Exodus 34 and verse number 8. So Moses made haste and bowed his head toward the earth and worshipped. And worshipped. 20. Then he said, Soma 20.
Then he said, "If now I have found grace in your sight, O Lord, let my Lord, I pray, go among us, even though we are a stiff-necked people, and pardon our iniquity and our sin, and take us as your inheritance."
Then he said, if now I have found grace in your sight, O Lord, let my Lord, I pray, go among us, even though we are stiff-necked people, and pardon our iniquity and our sin, and take us as your inheritance. Soma kwa Kiswahili. Akasema ikiwa
Ikiwa sasa nimepata neema mbele zako, Bwana, nakuomba Bwana uenende kati yetu, maana ni watu wenye shingo ngumu, ukasamehe uovu wetu na dhambi yetu, ukatutwae tuwe urithi wako.
Ya kwamba kama tumepata neema machoni pako, forgive us, O Lord. Bwana asifiwe. Haujawahi samewa ni kwa sababu haujapata, you have not found that grace. That grace of God haujawahi pata. In the verse 10, the Bible says, and he said, behold, verse 10, he said, behold, kwa English, then the Lord said, I am making a covenant with you before all of your people, and I will do wonders never before done in any nation in all the world. The people you live among will see how awesome is the work that I, the Lord, will do for you. The Lord will do what? Wonders. He made a covenant. God made a covenant. Akasema ya kwamba nitafanya makuu, I will do wonders never before done in any nation. Haijawahi fanyiwa mahali popote. God will do wonders in your life. Because of what? You have found grace in his sight. Umepata hiyo kibali. I will do wonders yenye haijafanyiwa dunia ingine, but to you I will do it. And the people you live among will see how awesome the work that I and the Lord will do for you. I decree and I declare, child of God, may the Lord do wonders in your life. Wacha Bwana afanye makubwa kwa maisha yako. Wacha Bwana afanye makubwa kwa maisha yako. Hata kama haikufanyika kwa baba yako, hata kama haikufanyika kwa mama yako, hata kama mandugu zako hawajaona, natangaza leo hii wewe utaona kwa jina la Yesu Kristo. Wamezoea kusema ya kwamba ati baba yangu hakukuwa na hii, mama yangu hakukuwa na hii, ndugu zangu hawajakuwa na hii, hata mimi najua sitakuwa nayo. No, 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 no. The Bible says that he has made a covenant that he will do wonders. Ile yenye haijawahi fanyika dunia ingine atakufanyia, na watu wataona kazi kuu ambaye amefanya kwa maisha yako. Natangaza mwezi wa 5 watu waanze kuona kazi ya Mungu kwa maisha yako. Watu waanze kuona mikono ya Mungu kwa maisha yako. Watu waanze kuona Jehova kupitia wewe kwa jina la Yesu Kristo. I decree and I declare, may the Lord do wonders in your life in Jesus' mighty name. And he will do wonders yenye hata hakuna hata Uganda, Tanzania, wapi Amerika, wapi wapi, haijawahi onekana. Lakini wewe ndiye atakufanyia. Kama kuna MP moja anakuanga testimony, Salasya. Salasya anakuanga testimony. Mlimuona akikampeni na baiskeli? Eh? Uliona akikampeni na baiskeli? Sasa anakimbiza gari kubwa kubwa. Sasa anaongea kenye venye anataka, lakini ile wakati angeongea alikuwa amenyenyekea, amekuwa humbled na ma problems. Problems zilikuwa zimemhumble. Eh? Alikuwa na campaign na baiskeli. Grace. Grace inakutoa kwa msituni, inakuweka kwa ikulu. Wewe unacheza, watu wana campaign na ma 50 mpya mpya na mamia mpya mpya na magari kubwa kubwa, mziki juu ya magari, eh? Wamama wanabaiwa maleso, wamama wana dance, wanapewa sukari nini nini, na wewe na baiskeli, na wewe na baiskeli unapita hivi. Kama si neema hauwezi ukapata hiyo kiti hata na dawa. Kama si neema hauwezi ukapata. Na imagine akapita leo hii anaongea, leo hii pesa iko, amefanya mradi kufanya because of the grace of God. Hata wewe utatolewa mavumbini, hata wewe utatolewa kwa kichaka. Mahali ulisaulika, hapo ndipo hiyo neema itakuchomoa, ikuweke mahali mataifa watakuwa wanatafuta msaada kutoka kwako. Hapo ndipo neema itakuweka. Do you know there is something you know yenye dunia mzima haijajua?
Unajua hiyo? Imagine kuna kitu kwa akili yako. Hebu gonga akili yako hivi. Kuna kitu tu kwa hii akili yako yenye dunia mzima haijui na wewe unajua. Ile siku tu neema itakuingia tu mzuri, hiyo kitu utajikuta tu umeongea na utafutwe na CID na ukuwe famous tu hivyo. Si unaonanga tu watu siku hizo wanakuanga tu famous kwa kitu kidogo tu ametrend. Neema inakwanga imewafanya hivyo. Kama huyu mwenye anasema ati ni mbaya, anaitwa aje? Eh? Mbavu. Unazijua wewe, unazifuatilia sana. Bwana asifiwe. Hata hakuwa anajulikana anywhere. Nani alikuwa anamjua last year? Last year nani alikuwa anajua Mbavu? Hakuna. Hakuna. Alikuwa tu kwa kijiji tu mahali huko, pigana tu na maisha yake huko tu, anang'ang'ana tu na maisha yake. Lakini tu kwa sababu ya something unique yenye iko ndani yake, akasema tu mbaya ni mbaya, hii ni mbaya, na nimejaa ngori. Hivyo tu akapenya. Wewe ushaiona million? Yeye amepata, alipata ni zilikuwa milioni kama ngapi? Alienda na milioni kama sijui ni 3 hivi na. Yenye alienda nayo home na amepigwa. Na ameenda na milioni 4. Wewe hujawahi pigwa, wewe hata hujaongea kenye kiko ndani yako unique yenye itakusaidia. Wewe umekaa tu. Mimi natangaza hiyo neema ikuchomoe hapo kwa jina la Yesu. Mimi natangaza hiyo neema ikuchomoe hapo kwa jina la Yesu. Simama kwa miguu yako. Natangaza from today, maisha yako ibadilike in the name of Jesus. May your life be transformed in the name of Jesus Christ. May you find grace like Joshua. Akapokea neema ya kufikisha watu to the land, the promised land. Akawafikisha. Akawafikisha. Akawafanyia nini? Unajua kwenyu hamjawahi jenga nyumba ya mawe. Nani kwao ushago kuna nyumba ya mawe? Inua mikono juu. Eh? Hey, kwa nahubirianga tu matajiri. Nahubiria matajiri. Eh? Bwana asifiwe. Nani kwao wameweka geti ya chuma mzuri imesimama grill kubum ushago, si Nairobi. Ya Nairobi unaweza kwenyu umeweka gate grill. Na hapo unashindanga hapo unalialia hapo unajihurumia industry. Hey, Bwana asifiwe. Am I talking to somebody? Unaona hapo mahali wazazi wako wamefika. Eh? Wewe sasa utawajengea zaidi mpaka boma uchimbe swimming pool. Uchimbe swimming pool. Yenye watoto sasa waendi kwa ile dufo mparararo. Wangapi wanajua dufo mparararo? Wangapi wamedufu dufo mparararo? Ah, nyinyi sasa walikuwa nyinyi mmetoka ushago mkakuja Nairobi mkiwa wakubwa. Wenye watoto wamezaliwa Nairobi na wamelelewa Nairobi ni wanajua dufo mparararo. Kama mimi nimezaliwa Nairobi, nimekaa Nairobi. So naelewa dufo parararo. Ile yenye ukiingia kubufu, ukitoka unatoka ukiwa white na macho ni red na unapigwa na mzazi na kichwa huko ni mchanga imejaa juu ilikuwa maji iko na matope. Dufo wewe hujui dufo mparararo ni parararo ama rarararo? Eh? Bwana asifiwe. God is going to help you. Instead of dufo mparararo, you are going to use swimming pool in your home. Yes, utajenga hivi swimming pool mzuri na utakuwa unaogelea hapo. Utakuwa unaogelea hapo. Au utakuwa unaonanga kwa TV ati ukiweka Al Jazeera ndio unaona wazungu wakiwa kwa beach na bikini na wamelala kwa nini kitu hivi. Wewe utakuwa unafanyia kwako. Am I talking to somebody? Wangapi washaiogea bathtub?